Basi asante wababe wa kivita, asante wababe wa kivita. Basi na historia ya dunia. Lakini wanasema ya kwamba Waswahili ya kwamba kushiba kwa mbwa koko, kushiba kwa mbwa koko basi ni miguu yake mwenyewe. Kushiba kwa mbwa koko basi ni miguu yake mwenyewe. Mtakumbuka pia kwamba dunia ni uwanja wa vita, na ndio maana hawa Waswahili wanasema kwamba siku zote basi funika kombe ili mwana haramu apite, funika kombe ili kwenda mwana kwenda apite, funika kombe ili basi mwana kulaaniwa apite. Sasa utakumbuka pia mwaka 2001, 2003 mpaka mwaka 2006 tulishuhudia kuanguka kwa aliyekuwa rais na mzalendo wa taifa la Iraq. Namzungumzia si mwingine bali ni Saddam Hussein. Huyu alikufa kwa kunyongwa hadharani, na jeshi la Marekani na jeshi la dunia ambaye lilivamia nchi hiyo kwa masingizio, kwa kumsingizia kwamba Saddam Hussein alikuwa anajihusisha pia na utengenezaji wa makombora ya nyuklia na utengenezaji labda ama ufadhili wa magaidi. Taarifa ambazo miaka 10 baadaye ikaja ikafahamika ya kwamba zilikuwa ni taarifa za uongo uongo. Sasa Iraki ikawa imeharibika pakubwa, ikiwa imeharibika haifai. Watu zaidi ya 300,000 walipata kupoteza maisha na mara mbili ya hao waliachwa wakiwa vilema wa maisha. Sasa hakuna aliyejitokeza kwenda kuisaidia Iraq. Hakuna aliyejitokeza kwenda kulipa gharama za Iraki. Hakuna hata mmoja aliyetoa hata shilingi 10 kuisaidia Iraki, kuijenga Iraki upya, kutibu majeraha, kulipa uharibifu ambao ulifanywa na jeshi la Marekani kwa kipindi chote cha miaka kama 7-8. Hakuna. Na historia pia wanasema huwa haidanganyi. Na ndio maana nimeanza kusema kwamba kushiba kwa mbwa koko basi ni miguu yake mwenyewe. Kushiba kwa mbwa koko basi ni miguu yake mwenyewe. Mbwa koko ukimvunja miguu ya mbele, ukimvunja miguu ya mbele mbwa koko, umemaliza. Kwa sababu kushiba kwake yeye ni mpaka atoke aende katafute chakula. Na mtakumbuka pia mwaka 2009, mapinduzi vuguvugu la wingu jeusi katika ulimwengu wa mataifa ya Kiislamu. Ukiacha mbali Syria huko, ukiacha mbali huko Tunisia, ukiachia mbali huko Liberia, ukiachia mbali huko Misri sijui, ukija mpaka huko Libya. Lakini tunakumbuka namna gani jinsi Libya ilipovamiwa. Ilipigwa vibaya mno, ilipigwa kipigo kitakatifu, ilipigwa Libya ikatakata, ilipigwa Libya haikutamanika, haikutamanika kabisa. Mwisho wa siku basi wakaishia kumkamata aliyekuwa rais wa Libya, namzungumzia Colonel Muammar Gaddafi, mzalendo wa Afrika, ambaye alisimama mwaka 2009 akatoa hotuba kubwa, hotuba nzito mwaka 2009, namna gani Afrika inaweza ikasimama yenyewe, namna gani Afrika inaweza ikajitambua, namna gani Afrika inaweza ikajilisha pasina kutegemea manyang'au, namna gani Afrika inaweza ikawa ndo mkombozi wa ulimwengu. Akasema lazima Afrika tuwe na benki moja, the Central Bank of Africa must be established. Akasema lazima Afrika tuwe na pesa moja. Sasa hivi kuna pesa, kuna currencies zaidi ya 32 Afrika nzima. Kila nchi ina pesa yake, kila nchi ina pesa yake. Wazungu wametumia mfumo wa divide and rule kuigawa Afrika isiweze kutawalika. Mwisho wa siku, once you are divided then you are weak in history. Once you are divided then automatically you become weak. Sasa wakaigawa Afrika. Gaddafi mwaka 2009 akasema kwamba lazima Afrika iwe na pesa moja. Tuite Afro currencies au tuite gold denario, ili mzungu anapokuja Afrika atumie pesa ya Kiafrika. Mawazo ambayo Colonel Gaddafi akasema Afrika we must have one presidency, lazima tuwe na rais mmoja Afrika nzima, lazima tuungane Afrika nzima. Aliongea mengi sana. Katika mengi aliyozungumza, alikuwa anarudia hotuba aliyowahi kuitoa, namzungumzia Osagyefo Kwame Nkrumah. Alitoa hotuba mwaka 1963 tarehe 25 mwezi wa 5 huko Addis Ababa, Ethiopia, katika mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi wa Afrika wa nyakati hizo zaidi au wasiopungua 32. Kwame Nkrumah alitoa mawazo makubwa sana. Mawazo hayo na hotuba hiyo ndio ilikuja kurudiwa na Muammar Colonel Gaddafi akiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka 2009. Hotuba hiyo iliwafanya wazungu wachafukwe, iliwafanya wazungu wakasirike, wakaja Afrika wakaanzisha vuguvugu la kuwaondoa viongozi wote ambao walikuwa wamedumu madarakani kwa kipindi kirefu, viongozi wote ambao walikuwa na msimamo mkali kwa nyakati hivyo walitakiwa kuondoka. Kipindi hicho ni kipindi cha wakina Sarkozy Mfaransa, mmoja ya kiongozi wa ovyo sana. Kipindi hicho ni kipindi cha kina nani, Hillary Clinton, Barack Obama kwa upande wa Marekani. Kwa ni kipindi cha nadhani wakina Tony Blair kama sikosei, nyakati hizo. Sasa wakaja kuondoa viongozi wote ambao walikuwa na msimamo thabiti, msimamo kamili dhidi ya sera za manyang'au barani Afrika na Mashariki ya Kati. Ndio wakaanza mwisho wa siku wakafanikiwa kuja kumuondoa Muammar Colonel Gaddafi. Alifia katika mji aliozaliwa, alipigwa risasi na kijana mdogo sana. Aliyemua Gaddafi alikuwa ni kijana mdogo sana mwenye miaka kama 25 ndio aliyemuua Gaddafi. Lakini kumbe Gaddafi hakupaswa kuuawa, alipaswa akamatwe, akafunguliwe mashtaka kama na kesi ya kujibu huko The Hague. Lakini mwisho wa siku ni kwamba walikuja akamuua vibaya mno, wakamnyanyasa, wakamburuza, wakamtoboa toboa. Akawauliza wajukuu zangu, nimewakoseeni nini? Akawauliza wajukuu zangu, ni kipi ambacho mlikosa Libya? Akawauliza wajukuu zangu, hivi kosa langu ni nini? Naombeni msiniue. Lakini manyang'au wakamuua Colonel Muammar Gaddafi, rais wa Afrika. Mungu amrehemu, Mungu amlaze pema, amina ya wazee yakamlinde, tutamkumbuka daima. Sasa baada ya vita vile kuisha 2010, Libya ilikuwa haitamaniki. Libya ilikuwa haitamaniki, haifai tena, watu hakuna, watu zaidi ya 300,000 walikuwa wamekwisha aga dunia. Ilikuwa haitamaniki, hakuna mtu hata mmoja, sio Mjerumani, sio Mfaransa, sio Mwingereza, sio Marekani, sio Benki ya Dunia, hakuna mtu hata mmoja aliyotoa hata shilingi 3,000, hata shilingi 3,000 kwenda kuisaidia Libya. Hakuna. Libya ikabaki vile vile, haitamaniki. Maajabu ni kwamba ukiacha mbali, nenda Syria imeisha, hakuna mtu hata mmoja, sio Marekani, sio Mfaransa aliyetoa shilingi 10 kuijenga Syria, hakuna. Ukienda Palestina imeisha, imebaki vipande vipande tu, inaisha. Hakuna mtu hata mmoja aliyetoa chochote kwenda kuisaidia Palestina. Ukienda maeneo tofauti duniani hakuna. Lakini maajabu ni kwamba Ukraine ambayo imeharibika vibaya mno, Imepigika vibaya mno, haifai. Mataifa ya Marekani, Umoja wa Ulaya wanatoa pesa nyingi sana kuijenga Ukraine, pesa nyingi sana kuijenga Ukraine. Kwa nini hawakujenga Syria? Kwa nini hawakujenga labda hawakujenga Iraq? Kwa nini hawakujenga huku wapi huku Libya? Kwa nini hawakujenga maeneo mengine mengi tofauti tofauti? Lakini leo hii wazungu hao hao wanaijenga Ukraine. Leo hii Benki ya Dunia, benki ambayo mnaitegemea, benki ambayo ndio benki kubwa duniani, japo tunafahamu Benki ya Dunia inafadhiliwa na Marekani. Marekani anashare pale Benki ya Dunia 16% ya share ambazo kwa Benki ya Dunia ni pesa, ni hela za Marekani, 16%. 6% ndo Mjapani, anafuata hapo nadhani kama sio Mjerumani, anafuata nadhani kama sio Ufaransa, baadaye China, baadaye Uingereza, baadaye mataifa mengine. Mfadhili mkubwa wa Benki ya Dunia na shirika la IMF kwa ujumla ni Marekani. Wametoa zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kuijenga Libya. Bilioni 15 kwa ajili ya kuijenga Libya. Lakini IMF hao hawajawahi kutoa pesa yao kuijenga Syria. Hawajawahi kutoa pesa yao IMF au Benki ya Dunia kuijenga Iraq. Hawajawahi au IMF kutoa pesa yao kujenga Libya. Hakuna. Ila leo hii cha maajabu ni kwamba benki hiyo hiyo ama IMF wametoa bilioni 15 kwenda kuijenga Ukraine. Na ukiangalia Ukraine iko vitani, bado hali ni mbaya. Ni nchi inayoongoza kwa rushwa duniani. Wezi ni wengi, vibaka ni wengi, na wametoa hela hizo nyingi kiasi hicho, hawana uhakika kama je pesa hizo zitawafikia walengwa au zitawafikia. Hawana uhakika, hawana uhakika. Kwa hiyo huu ndo ule sema kama ule nasema ni ule unafiki wa magharibi. Na hawa ndio, hii ndio picha halisi ya magharibi. Kwa nini hawajatoa pesa hizo kujenga Libya? Kwa nini hawakutoa pesa hizo kujenga Somalia? Kwa nini hawakutoa pesa hizo kujenga Iraq? Kwa nini IMF hawakutoa pesa kuijenga Syria? Leo hii wametoa bilioni 15 kuijenga Ukraine. Na huu ndo tunasema ni unafiki wa mataifa ya magharibi. Siku zote, siku zote huwa wanavutia kamba kwao. Siku zote huwa wanajali maslahi yao. Siku zote huwa ni wabinafsi, wabinafsi vibaya mno. Sasa angalia hivi inayotokea, wanampa Ukraine bilioni 15, na hawa ni IMF, shirika kubwa la fedha duniani ambalo nyie mnaliamini, lakini wapo kwa maslahi yao zaidi. Asante sana baba wa kivita. Asante sana Isa Benson Mwakilembe na wengine wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ninawaalika ndani ya Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia, tupate maarifa na taarifa yakapata kutusaidia maishani mwetu. Lengo kubwa la sisi kupa maarifa na taarifa ni kuhakikisha basi tunaishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Mtu yote ambaye yuko tayari pia kupata kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, na ambaye yuko tayari pia kujiunga, atapiga namba 0762155025, 0762155025. Asanteni sana.